Kakaangu Ayubu, mratibu wa utafiti Ayubu, mheshimiwa huyu kaja na kundi kubwa kutoka Unguja. Huyo ndo mtafiti wa ACT Wazalendo. Hii ndo CCM bwana, hatuna maigizo hapa, tuna uhalisia tu. Nilikwambieni Dr. Mwinyi anakuja kuiua ACT Pemba. Hiyo ndo habari. Sasa mheshimiwa, tuwaombe ndugu zetu wote wa ACT waliotoka watie kadi zao kwenye lokapu. Na mheshimiwa, tunawapanda bodaboda. Kuna wenye bodaboda ACT 70 na wao jitayarishe, wote watapita hapo. Twendeni, mzee anapiga picha, wanapiga picha viongozi wetu. Hija, hija, unaona Omari Alishe, kadi inueni juu hizo, maana wanasema eti sisi tumechapisha kadi za ACT na tumechapisha sare. Hii ndio CCM wa Dr. Mwinyi na Dr. Samia. Nadhani Omari Alishe unakiona mafuriko hayo. Hapa tuna watu 2370. Wapanda bodaboda tu wa ACT wako 75. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, ni upende ufahamu, tunaye mwenyekiti wa panda bodaboda Pemba nzima, tunamwita Salmu Wagando, kaja na bodaboda 3000 hapa. Yupo Salmu Wagando. Atakuja. Mheshimiwa, kaa tuendelee kupokea kadi wakati wale viongozi waandamizi watano wapige na upicha mzee. Hija, Rashidi, Saidi na Ayubu, mtapata picha ya pamoja hapo na mzee hapo akisimama. Alafu mtakuja huku mtapata kusema kwa dakika mbili mbili. Kapu kakamata mwenyewe, makamu mwenyekiti hataki kumtuma mtoto dukani. Dr. Mwinyi kakamata mwenyewe kapu. Katieni kapu hilo tuwaoneshe hawa. Omari Alishe upo?